Leo hii kuna tatizo kubwa ambalo jamii yetu inapigia kelele, ya tatizo la mmomonyoko wa maadili. Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, ambapo mmomonyoko huo kila mtu anashangaa kwa nini wimbi hilo limejitokeza kwa ukubwa sana au kwa ukubwa huo. Katika kuliendea jambo hilo au kuona nini chimbuko na nini kifanyike ili kuliondosha, tafakuri mbalimbali zimekuwa zikifanyika, tafiti mbalimbali zimekuwa zikifanyika, lakini pamoja na yote hayo, miongoni mwa jambo kubwa, jambo ambalo mmoja kati ya viongozi wakubwa hapa nchini, Sheikh Mkuu wa Tanzania na Mufti wa Tanzania, Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa raahu, ameliona kwamba linachangia pakubwa katika mmomonyoko huo wa maadili ni tatizo la kuvunjika kwa ndoa mara kwa mara, kwamba pale ndoa zinapovunjika basi sasa mtu wa kuishika familia anakuwa hayupo, mpasuko unakuwa umetokea. Hivyo basi wanandoa au waliomo katika familia na hususan vijana wadogo, watoto, kusambaratika na kukosa wa kuwashika, wa kuwaongoza, na hivyo tabia mbaya au mimomonyoko ya maadili hutokea. Sheikh Abubakar Zubair bin Ali baada ya kuliona hilo akajenga fikra ya kwanza yeye mwenyewe kutunga kitabu katika kunusuru jamii na kuvunjika kwa ndoa nyingi. Ametunga kitabu ambacho bado hajakitoa, lakini anataraji kukitoa. Lakini pia alitoa maagizo kwa ofisi ya mufti mkuu ya kadhi mkuu wa Tanzania Sheikh Lunyasi waweze kuliendea jambo hilo, na kwamba katika kuliendea wafanye tafiti kubwa na ya kina kuona kwamba kwa nini kumekuwa kuna ukithiri, kuna idadi kubwa ya kuvunjika kwa ndoa. Ofisi ya kadhi katika kuliendea hilo imeanzisha tafiti nchi nzima, na tafiti hizo zimegawanyika katika mfumo wa kikanda, kwamba kutakuwa na makongamano yatafanyika katika kanda mbalimbali za nchi yetu, na si makongamano tu, lakini pia kuna dodoso ambazo zimeandaliwa zigawanywe kwa watu tofauti, ili watu pia watoe maoni yao kwa nini jambo hilo linatokea sana na nini kifanyike ili kuiokoa jamii na kuvunjika kwa ndoa kwa mara kwa mara, ambako kuna athari mbaya kama nilivyosema kwa jamii. Kuna athari mbaya katika mambo mengi ikiwemo pia hata kiuchumi kuna athari mbaya sana. Mabenki wakati mwingine yanakosa walipaji wa mikopo yao kutokana na kuvunjika kwa ndoa. Hivyo basi, mapema mwezi uliopita kulifanyika uzinduzi Dar es Salaam wa makongamano hayo kitaifa ambayo yalifanyika tarehe 15 mwezi wa 7, yalizinduliwa na waziri wa masuala ya ustawi wa jamii, watoto na wazee pale Dar es Salaam katika ukumbi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na uzinduzi ule ulikuwa sasa unatoa tangazo au unakata utepe wa makongamano ya kufanyika nchi nzima. Kwa hiyo baada ya uzinduzi ule, kongamano ambalo ndio la kwanza litafanyika lilipangwa lifanyike katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ikihusisha mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Na kongamano hilo limepangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 8, yani ndani ya mwezi huu, siku chache kutoka leo, nadhani itakuwa ni siku ya Jumanne litafanyika, na litafanyika katika mkoa wa Mbeya. Kongamano hilo hapa Mbeya litafanyika katika ukumbi wa Tugimbe siku hiyo ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 8 kuanzia saa 3 asubuhi. Na matarajio ni kwamba kongamano hilo litafunguliwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ramadhani Abubakar Magambo, ni mjumbe wa Kamati ya Taifa ya Uratibu na Usimamizi wa Utafiti wa Kukithiri Kuvunjika kwa Ndoa katika Jamii. Kwa niaba ya timu nzima ya utafiti ambayo inahusisha ngazi ya taifa, tupo mkoani Mbeya kwa lengo la kuanza utafiti wetu rasmi wa kukithiri kuvunjika kwa ndoa katika jamii ya Tanzania.
Kwa nini tunafanya utafiti huu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania? Ni kutokana na maono ya Samaa Mufti kuona katika jamii yetu kuna tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Talaka katika ofisi za kazi zimekuwa ni nyingi, katika mahakama, migogoro ya ndoa katika madawati ya jinsia na watoto yamekuwa ni mengi. Hivyo kwa maono ya Mheshimiwa Mufti ameona kuna haja kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kufanya utafiti wa kina ili kuja na suluhisho nini kifanyike, lakini kabla ya kufanyika ijulikane nini hasa chanzo kinachopelekea ndoa nyingi kuvunjika katika jamii yetu ya Tanzania. Na changamoto hii kwa kiwango au kwa namna moja ama nyingine inachangia mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Mnaweza mkakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia aliwaasa viongozi wa dini washirikiane katika kuhakikisha wanaikomboa jamii yetu ya Kitanzania juu ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Hivyo kwa maono ya Mheshimiwa Mufti aliona kuna umuhimu wa kufanya utafiti huu nchi nzima ili tuje na suluhisho baada ya kujua nini ni chanzo na namna gani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linaweza likashiriki moja kwa moja katika kulitatua changamoto hii. Uzinduzi rasmi wa utafiti huu ulifanyika mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 jijini Dar es Salaam, BAKWATA makao makuu, na lilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima.
Jina langu mimi naitwa Ustazi Mtawa Kapalata Mwaijumba, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Nafurahi kupata fursa hii kuweza kuwatangazia na au kuwajulisha Waislamu wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini. Hivi karibuni tarehe 15 tunategemea kuwa na kongamano kubwa ambalo kongamano hili ni la kitaifa ambalo lilishaanza mapema mwezi uliopita makao makuu Dar es Salaam, na sasa hivi linaendeshwa kwa kikanda. Kwenye kanda yetu ya nyanda za juu kusini kuna mikoa mitano: Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Tarehe 15 tunategemea kukutana hapa mashehe wote, makadhi wa mikoa, makatibu wa mikoa na wa wilaya mbalimbali katika mikoa hiyo. Tutakutana hapa pamoja na Waislamu wengine na viongozi wengine ambao katika tasnia ya kijamii watakuwepo. Kongamano hili linahusiana sana baada ya Mheshimiwa Mufti Dr. Zuberi Abubakar Zuberi amejaribu kutafakari na kuangalia kwamba kwa nini ndoa sasa hivi za Kiislamu zimekuwa zikivunjika na talaka zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo ameamua kufanya utafiti, na utafiti huu umekuwa ukiongozana sambamba na dodoso mbalimbali ambazo zimeshatawanywa kwa watu mbalimbali Waislamu kupitia maswali kadhaa kadhaa, ili makao makuu waweze kufanya utafiti kujua wananchi wanasemaje, ili wajue kupata suluhisho la hizo talaka.
Shughuli hii ambayo ni muhimu kijamii, ni shughuli ambayo lengo ni kufanya kuwe na mustakabali mzuri wa jamii, kwa sababu ndoa zinapovunjika wanaoteseka zaidi ni vizazi, watoto. Watoto wanalelewa katika maadili ambayo sio, na wanakosa mapenzi na mahaba ya wazazi wao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nawaomba ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu tujumuike sote, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa pande zote, linagusa watu wote, na hatuishi kwenye visiwa, tunaishi katika maisha ambayo haya yanatokea. Kwa hiyo tukija, tutajifunza jambo jipya, tutaongeza imani zetu kwenye jambo hilo, na vile vile itatusaidia sisi kutunza na kuweza kulea familia zetu.